Iyamba Lyetu.
Kama unapenda upata habari za mzuri za ukweli na uhakika, fungula Iyamba Lyetu TV. Usikose kusubscribe pia kulike na kucomment. Iyamba Lyetu DC kwa ajili yako.
Ujambo na karibu ndugu mtazamaji wa Iyamba Lyetu TV. Langu jina niite Tony Lwango Gelo, kwa jina maarufu kama Mbili. Na kuletea kipindi chako kipendelevu cha siasa ya nyumbani. Kuna tetezi ambazo zinazua kwenye mitandao ya kijamii kwenye huku na huku, zinasema kuwa zinazungumzia kunda za Wanyamulenge hawatakuja kufanya kampeni zao hapa Uvira na tarafani Fizi, na ikisemekana kuwa Alexis Gisaro pia na Moise Nyarugabo ndo wakuu kama tetezi vichwa vya Wanyamulenge huko bungeni na kwenye watu ambao wanaosimamia hiyo habari wako wengi. Tutapokea moja kati ya watu ambao wamesaini kwa hiyo communique aiza tangazo, tutakuwa naye kwenye plateau yetu ya leo ya Iyamba Lyetu TV. Tuendelee nasi, usikose kusubscribe pia kulike na kucomment.
Iyamba Lyetu.
Tuko naye bega kwa bega tayari ambaye ni Mheshimiwa Ujambo na Luvumbu Kibambala.
Sijambo bwana journalist.
Leo tuko nawe kwenye Iyamba Lyetu TV.
Asante sana.
Kuna tetezi aiza kuna communique ambazo zinazunguruka kusema kuwa hamtaki Wanyamulenge kuja kufanya kampeni zao hapa Uvira tarafani Fizi. Kwa nini mmekamata ile azimio tukijua kuwa mmeiandika katika communique yenu Alexis Gisaro pia na mbunge Moise Nyarugabo hamtaki akuje kufanya kampeni zake Uvira aiza Mlenge aiza Fizi? Kwa nini umekamata ile azimio?
Bwana journalist, sio tetezi, ni habari kamili. Tunataka kuhakikisha ya kwamba Gisaro kama vile waziri kwa leo hatutaki aje kufanya kampeni huku mteritwari ya Uvira. Hatutaki kuona ambaye anaitwa Zebede, huyo naye ni mkuu wa FRF ambaye amepostile mteritwari ya Fizi, naye vile vile hatumtaki. Bwana journalist, kama hatutaki hawa watu ni kwa sababu ya ujanja wao. Mkumbuke ya kwamba huyu Gisaro huyu baba yake ndiye aliyewageuza jina, walikuwa wanaitwa Wanyarwanda, akawageuza ya kwamba tutoke kwenye jina ya Wanyarwanda tuanze kuitwa Wanyamulenge. Hilo tunalijua vizuri. Sasa ni ile ile mbegu mbaya ndo tena inakuja. Cha pili, bwana journalist, Gisaro hana baze Uvira. Gisaro hatujui kwao, hatujui nyumba yake, hatujui nini. Kwanza Gisaro tulikuja kumjua jua hapa juzi juzi, wanamleta sijui wa Union Sacrée. Lakini huyu Gisaro hatumtaki na huyo Zebede hatuwataki.
Hapo tugusie kidogo kusema kwa Gisaro amumujua kipindi mazishi aiza baba yake kazikwa kwenye kanisa la CEPAC na maiti yake imezikwa tarafani Uvira. Sasa ukisema kuwa hamjui Gisaro, au kama utakuwa unapotosha waamini wa kanisa la CEPAC na maiti ya baba yake anazikwa katika kanisa la CEPAC hapa jijini Uvira.
Bwana journaliste, kama Gisaro amezikwa hapa kwenye kanisa la CEPAC, sio kusema lizikwa ya kwamba ni pasteri au ni mtu ambaye mashuhuri sana. Lakini kipindi kile alizikwa tu kwa sababu ya ubabe. Kwa sababu huyu Gisaro baba aligongwa na gari Burundi na wakamtoa kule wakamleta. Na bwana journalist, sita kukosa kukuambia kwamba ujue ya kwamba wakati ya AFDL 96, wakati Wanyarwanda wanajigeuza, wanaenda kuleta Wanyarwanda, wanaenda kuleta jeshi la Rwanda na la Uganda na Somalia kuja kuvamia nchi yetu ya Kongo, kilikuwa kivumbi na jasho. Bwana journalist, kilikuwa kivumbi na jasho. Ngoja niseme hivi, Kalemi UDPS ilikuwa imeletwa wakandideti wake wote, kukakuja na mwingine Mnyarwanda, lakini walifika Kalemi wakamwambia kwamba siye huku hatutaki Mnyarwanda ambaye atapostile huku, kwa sababu Wanyarwanda hawana bazi, walimfukuza. Bwana journalist, ukiangalia Kamanyola, Kamanyola kuna jaa Wanyarwanda wengi, lakini mteritwari ya Walungu hakuna hata kandidati mmoja wa hao Wanyarwanda. Bwana journalist, ukiangalia twende hapa Nyangezi. Nyangezi kuna Wanyarwanda wengi kibao, lakini hakuna hata Mnyarwanda mmoja alikubaliwa kupostile kule Nyangezi. Twende Mu vile yote ya Bukavu mnaojaa Wanyarwanda wengi, lakini hakuna aliyekubaliwa. Pourquoi wawalete tu huku Uvira na Fizi?
Hivi unadhani kitu kipi kimewasukuma sasa wakuje kupostile huku?
Sasa
Kwa sababu wanajua kwa huku ndio ku base yao. Ukishamwambia watu wanaweza kajuaje sasa ukatalie kuwa hawako hapa Uvira kipindi walijulikana wako kule, sababu wana represent toujours Uvira.
bwana journaliste, hii territoire ya Uvira kwa mfano ina chefferie tatu: Plaine de la Ruzizi, chefferie ya Wafuliru na chefferie ya Wavira. Umesikia huko chefferie ya Wanyarwanda au Waswandiza Wanyamulenge? Haipo. Na ukiangalia magrupemani hivyo hivyo, huko hakuna baadhi ya wale wa jamaa. Wale wa jamaa ni watu wabaya zaidi, wao ndio wanaleta vita huku, wana créer ma mouvement twigwanyo Android mouvement terroriste, ya kwamba wakonkerire ile haut plateau waigeuze ikuwe nchi hiyo. Hatutakubali. Na isitoshe bwana journaliste, sisi tuko tunapigana nao kiwaziwazi, dunia yote nzima inajua. Gisaro aliwahi kuleta maiti ya Seba Sonera ambaye walikuwa wanamuita eti ndiye mwami wa Wanyarwanda mpaka Bukavu, eti anakuja kumzika Bijombo, ya kwamba Bijombo inakuwa fiefie yao, watazika mwami wao. Bwana journalist, hakuna wami wawili ndani ya chefferie moja. Chefferie ya Uvira itakuwa na mwami na Bijombo tena nayo group iwe na mwami, haitawezekana. Alisimama kwenye mazishi kule kule, kwa sababu tulikataa ya kwamba wasije kumzika huku. Tulifanya maandamano na wazo uliyaona, lakini tuliambia Gisaro hivi. Alisimama mwa ile mkutano akasema kwamba iko naambia ndugu zake Wanyarwanda wa resiste contre les ennemis. Wa ennemis ni sisi. Sasa leo watakuja kutuomba voix. Leo sasa natuona ni watu wa maana. Tumwambie ya kwamba hatumtaki, hatumuhitaji. Na manyanga yake yote bado tunaijua. Bwana journalist, ulisema ya kwamba ni waziri. Sisi kuwa waziri haitupeleki muda, kwa sababu James Kabarebe alikuwa chef d'état major wa armée yetu ya Congo. Hii armée yetu James Kabarebe, lakini alikuwa ni Mnyarwanda. Tuseme nani? Tuseme Laurent Nkunda. Na wakati alipofika kule ku CPI alisema ndio Mnyarwanda. C'est-à-dire niko Mnyarwanda. Tuseme akina Mtebusi, hata huyu Azarias Ruberwa ni Mnyarwanda ambaye ana umande kumiguu, bwana journalist. Kwa hiyo sio ile haituangalii kwa sababu tungali mu occupation, mekutafika siku na saa. Haya yote yataisha. Ukumbuke ya kwamba hata Yusufu alikuwa waziri Misri, na ijapokuwa hakukuwa Mumisri, lakini ilifika muda na mifupa yake walinyanyua wakaenda kuzika kwao. Kwa hiyo sisi hatubabaiki awe waziri awe nini, vile vinaangalia kule Kinshasa. Sisi hatutakubali tena kuteseka miaka 5 na Mnyarwanda ndani ya assembly iko nasemea Wanyarwanda kama vile nani Moise Nyarugabo. Moise Nyarugabo alifanya nini huko? Uvira alifanya nini? Isipokuwa alikuwa anafika asubuhi anatangaza ya kwamba wanaua Wanyarwanda, wanaua Wanyarwanda. Ni Wanyarwanda tu, Watusi ndio wako wanauliwa. Mbona zingine kabila ziko zinakufa, lakini hatusemi.
Hivi unadhani kuwa tunaweza kuishi katika amani tokuwepo kwa Wanyamulenge katika tarafa ya Uvira za katika Kongo? Tunaweza kuishi bila Wanyamulenge kipindi Wanyamulenge wanasema kwa walitusaidia kupigana na Wanyarwanda kwa kuokoa Kongo isiende Rwanda?
Swali nzuri bwana journalist. Nikuambia ya kwamba kama kwa leo tuko na malaria, kama nchi yetu kwa leo iko na tatizo, tatizo ni hawa Wanyarwanda. Wakati ya 94 walitoka huku wakaenda kusaidia Daire, walienda kwanza kusaidia Uganda, wakakamata Uganda. Hawa hao Watusi walitoka tena wakaenda saidia Kagame, wakakamata Rwanda. Waliporudi waliambia sasa Rwanda, Watusi wenzao, mtusaidie na sisi tukamate Kongo. Walienda turu tatu wako wanaenda kuomba sasa mtusaidie na sisi. Na ilifika ya turu ya tatu waliwaambia mjitayarishe. Watoto wao wote sisi tulikuwa tunaishi nao, wale wakina Byiringiro na wengine wote walishuka wakaenda mpaka Rwanda kwenda kujifunza. Walikuwa wanatuambia Isiras, c'est-à-dire dunia ambayo inakuja. Na wakasema ya kwamba tunaenda kujiandaa, na walikuja na Inkotanyi. Tuliziona kisa wako wanapanda mplene wapi wapi, na walianza vita. Na walikuwa na principe moja kusema kwamba pour mieux régner il faut diviser, il faut tuer. Donc wale wa intellectuel wote, wale wote ambao wanasikilikana ni washefu, wote waliua. Najua uko shahidi mafosi komine ambazo ziko kuanzia Katogota, kuanzia Lemera unashuka Kidote, hata hapa Kakungwe waliua watu wengi. Na usiseme Makobola.
Lwindi waliua familia ya Mwami wakaizika aneta vivaa hivi, watu wote wako wanaona. Hiyo ndo mafao walituletea. Na kusema ya kwamba eske tunaweza kuishi bila Wanyarwanda, ni kweli tunaweza kuishi tena vizuri sana.
Ndio swali langu hilo. Sio Wanyarwanda, Wanyamulenge.
Ni Wanyarwanda Watusi. Tumeshasema Mlenge ni mlima wa Mfuliru ambao hatutasaidia kwa mtu. Na hakuna kabila ambayo, kabila mbili haziwezi patikana msheferi moja. Na hakuna kabila ambayo iko na mlima wengine sheferi, haiwezekani. Na tuishafanya kikao kikubwa cha Wafuliru, tukaandikia gouvernement central kuambia kwamba tutakuwa tunawaita Wanyarwanda ni Wanyarwanda Watusi, au watafute ingine jina bila vinawaangalia. Nitakwambia kwamba tunaweza kuishi bila wao. Kwa sababu ukiangalia Mho Plateau, maeneo ambayo hapako Wanyarwanda hawa Watusi, kuna amani ya kutosha bwana journalist. Ukiangalia Lulenge, ukiangalia Mibunda, ukiangalia Mirimbo, ukiangalia Nganja, Fizi yote sehemu hakuna Wanyarwanda, kuna amani ya kutosha, watu wanatembea usiku na mchana. Ukiangalia sehemu tu kuna Wanyarwanda, kuna insecurity total. Kwa sababu kazi yao ni kutafuta namna gani wataua watu. Kwa hiyo tunaweza kuishi vizuri sana, tena tutakuwa na amani ya kutosha. Na hao Wanyarwanda wote wakiwaondosha, nikuambie, nikukumbushe Vyura. Vyura ndio walikuwa wanaishi zamani, walikuwa wanaanza jita ni wana Vyura, lakini waliwafukuza kule Moba. Lakini kwa leo Moba kuna amani ya kutosha. Wakati walipoondoka tu kuna amani ya kutosha. Kwa hiyo sisi tunaweza kuishi bila wao, kwa sababu hawana faida yoyote, hawalimaki, hawafanyaki kazi yoyote hapa. Hata hapa Uvira hakuna kazi yoyote wanaifanyaka, isipokuwa tu wapate kazi kwenye leta, wao wanachuma ma information, wanatupa Rwanda, wanafanya nini, ndio kazi yao. Ni mainfiltre ambao tunawaona waziwazi, bwana journalist.
Na Luvumbu, kuna jina ambalo umelisema la msemaji wa Wanyamulenge dunia nzima, ikiwa Byiringiro Robert. Je, unamjua Byiringiro Robert vizuri vizuri?
Bwana journalist, Byiringiro Robert namjua vizuri. Ule ni Mnyarwanda Mtusi wa kuotea mbali sana.
Msemaji wa Wanyamulenge.
Alikuwa kwanza msemaji wa Gumino. Gumino hii ya Nyamsara. Akakuja kugeuka, sijui walivurugana na wenzao wa Nyarwanda, ndo akakuwa eti anakuwa msemaji. Na hakuna sikuona sehemu walimchagua ya kwamba kuwe msemaji. Namjua vizuri, mtoto wa Byangurube, waliwahi kuishi Mikalati pale, namjua sana. Ni mtu wa chini sana ambaye siwezi kuzungumza naye. Naweza tushafanya naye kipindi kwenye plateau. Hana lolote, hana jipya, hana ambalo anaweza kutufunza yule jamaa.
Kwenye masemi yake kuna kauli moja amesema kuwa wewe umetumwa na Kagame kwa kusaidia kuita Wanyamulenge ni Wanyarwanda. Kipindi unaita Wanyamulenge ni Wanyarwanda, ipotoshe Wakongomani kuwa Wanyamulenge sio kabila la hapa. Ili fujo ikileta kubwa kwa Wakongomani wasielewe kuwa Wanyamulenge ni Wakongomani, iletee faida kwa Rwanda. Wewe yani unatumikiwa na Kagame kusudi kugawanya nchi, kupatia kidogo kwenda kwa Rwanda.
Bwana journalist, hiyo ni uongo mtupu. Ile haina hata msingi. Kwa sababu wao kuitwa Wanyarwanda, hata ule Byiringiro alikomaa tunawaita Wanyarwanda. Tulikuwa tunaimba wakati tungali watoto wadogo, Wanyarwanda kabila mchafu, kula nyama na kuvala ngozi. Hapa mseptante ye ndio huyu Gisaro aligeuza ile jina, na walituforce tuwe tunawaita Wanyamulenge kwa kinguvu. Akikukuta njiani anakuuliza mimi ni nani, ukimwambia Mnyarwanda anakupiga fimbo, huo unaniita Mnyamulenge. Kwa hiyo wao ni Wanyarwanda tu. Kusema ya kwamba eti Kagame sijui nini, hapana. Ni kusema ya kwamba hakuna utofauti wake yeye na Kagame huko, hakuna utofauti, wote ni Wanyarwanda. Kusema ya kwamba watakuja kusema eti wao sisi tuna, hakuna, ile yote ni uongo mtupu, lakini tunawajua. Na Wanyarwanda Watusi huwa hawataki siri zao zionekane waziwazi, lakini tumeshajipanga ya kwamba siri zao tutazisema na tutaziweka waziwazi na kila mtu atazijua. Bwana journalist.
Hivi kipindi unaongea Wanyarwanda, Wanyamulenge ni Wanyarwanda, hauna boga katikati yako kusema kuwa naweza nikapotea kwa sababu ya hizi maneno? Maana kuna kipindi umepelekwa korokoroni huko juu. Hauogopi hata maisha yako, kugopea maisha yako kwa kujitolea kuongea Wanyamulenge sana sana hivi?
Bwana journalist, siogopi, maana niko patriot na niko leader. Leader wakati angali viva anakuwa kiko mu action. Wakati anapokufa anapewa taji, anakuwa hero.
Kwa hiyo mimi siwezi kuogopa, hapana. Ni Wanyarwanda ambao tunawajua vizuri sana, na hilo jina linawamerite. Hii ya kujipandikiza Wanyamulenge, ile ni kujipandikiza, ni kufalsifia historia. Hakuna kitabu chochote ambacho kiko hapa chini ya jua kinaandika kwamba ni Wanyamulenge. Vitabu vyote vio vya zamani vya kisasa wanaandikwa ya kwamba ni Wanyarwanda. Kwao ni Rwanda hadharani. Na sioni hata subasma ambayo yenyewe wako nayo ya kutuonyesha kwamba ni Wanyamulenge. Hawana udongo, hawana kitu chochote, hawana rangi. Rangi yenyewe wanaongea yenyewe ni Kinyarwanda. Mila yao yote ni Kinyarwanda. Sasa nini watatupruvia kwamba wako Wanyamulenge? Na Mlenge ni mlima wa Mfuliru ambao kunaishi Wafuliru na Wambote. Itawezekana? Mventine mseklo uko naomba kabila? Haitawezekana bwana journalist.
Tunafika mwisho wa kipindi chetu, ila neno lako ni lipi la nyongezo ambalo unaweza ukaliambia jamii aidha tarafa la Uvira kupitiana na kipindi chetu cha leo?
Neno langu ni kusema ya kwamba tumekataa Gisaro Muvunyi kuja kujichagulisha Uvira. Uvira hana basi. Na UDPS chama tawale, tusikie ya kwamba sisi wote Wakongomani hasa wa territoire ya Uvira tuna support UDPS, tuna support President de la République 100 kwa 100, lakini asituletee Gisaro, amwachie huko huko Kinshasa. Kama watamchagulisha huko Kinshasa wamchagulishe, lakini huku hana basi, na wale wengine wa Rwanda wote hawana basi. Kenyeki tutamwambia kwamba mabateri zote ziko mashi ili kumzuia Gisaro asifike Uvira. Vipande vishuke ni lazima tu, kwa sababu tuna uchungu wa watu wetu ambao wanaendelea kuuawa Haut Plateau kwa ajili ya hao hao wa Gisaro. Kwa sababu sisi hatuoni Gisaro, lakini tunaona communauté ya Wanyarwanda ambayo inaitwa Twirwaneho Gumino Android mpaka hii leo inasapotiwa na Mahoro Peace ambayo inaongozwa na Kibasumba Adela ambayo inaendelea kusapoti M23 mpaka hii leo. Kwa hiyo tunaomba ya kwamba kwa moyo mkunjufu ajue ya kwamba hatumtaki Uvira, hatumtaki, hana sehemu ya kuja kufanya kampeni huko. Na mwenzake wa FRF ambaye anajipanga Fizi, labda ataenda kufanya kampeni Bunagana au kule kwa M23, lakini huku kwetu hatumtaki bwana journalist.
Na Luvumbu Kibamba, tunakushukuru kwa muda wako. Iyamba Letu TV itakualika tena kwa muda mwingine.
Asante, tunashukuru sana. Asante bwana journalist.
Ndugu mtazamaji wa Iyamba Lyetu TV, usikose kusubscribe ya kulike na comment. Kipindi chako ni Siasa ya Nyumbani. Kesho tutamwalika wa mwingine ambaye atakuja kwenye plateau yetu siku baada ya siku kukuletea habari zako. Asante.
Iyamba Leto.
Kama unapenda upata habari za mzuri za ukweli na uhakika, fungula Iyamba Lyetu TV. Usikose kusubscribe, pia kulike na kucomment. Iyamba Lyetu DC kwa ajili yako.